Gari limewasili la profesa na wazazi, kama mnavyoona gari linalowasili hapo ndio ya profesa wetu.
Gari la profesa ameingia kwa gari.
Macho yote tumtazame profesa kufanyika hapa, sikutegemea.
Huyu ndo profesa El Professeur, El Professeur
Naomba niongee na waandishi wa habari.
anaomba kuongea na waandishi wa habari, anaomba kuongea na waandishi wa habari.
Anaomba kuongea na waandishi wa habari.
Waandishi wa habari, karibuni.
Profesa, kwanza pole na majukumu.
Asante.
Sisi ni waandishi wa habari, tungependa kuuliza maswali machache kwa faida ya wananchi.
Bila shaka, karibu.
Profesa, wanasema lecture yako ni nzuri, lakini kwenye matokeo haukuwa wa kwanza.
Waambie malengo yangu ni makubwa sana kuliko hata kuwa wa kwanza darasani, alafu niishie kuomba hela ya vocha kwa mama baada ya kuhitimu chuo kikuu.
Profesa, mafunzo yako ni mazuri lakini watu wengi unawacha, yaani namaanisha hawakuelewi.
Ni kweli maneno yangu yanawahusu watu wenye akili ya ziada, ndio maana wenye akili ya kawaida hawanielewi. Sina lawama katika hilo.
Profesa, unashauri nini jamii kuhusu wanaume na wanawake walio left group? Yaani inamaanisha waliokana jinsia zao.
Nachoweza kuwashauri ni kwamba wasipokelewe group lolote. Kama wameweza kusaliti jinsia zao, vipi binadamu wenzao? Nadhani haitachukua hata sekunde.
Profesa, una ushauri gani? Profesa, unawashauri nini wanaume wanaooa wanawake ambao wameshakwisha toa mimba nyingi kwa ajili ya kulinda mambo yao?
Inabidi wajiulize, kama kaweza kuchomoa roho za viumbe wasiokuwa na hatia, vipi atakupendaje wewe kapuku wakati huna cha kumpa zaidi ya mimba?
Profesa, una ushauri gani kwa vijana watafutaji kipindi hiki ambacho ajira na kujitegemea limekuwa tatizo na janga la kidunia?
Ushauri wangu ni kwamba D na B ni herufi moja yenye pozi tofauti. Tajiri na maskini wote ni maskini wa furaha.
Profesa, Waafrika wakienda Ulaya wanaitwa wakimbizi, wazungu wakija Afrika wanaitwa watalii, wazungu wakiingia katika mbuga zetu za wanyama wanaitwa watalii, lakini Waafrika wenzetu hawa hawa wakionekana katika mbuga zetu za wanyama wanaitwa majangili. Imekaje?
Hupaswi kutikisa upupu wakati wa kipindi cha upupwe. Ifahamike kuwa uongo ni ukweli pekee utakaobakia pindi ukweli utashindwa au kudharauliwa.
Professor, the natural color of the sky is blue, but they tell us it's green. Why?
The best response is that people should not work too much for material success, but training their mind clearly to save them.
Professor, according to the situation in the world, what do you predict? What do you predict in future?
I see thousands of homeless people disappointed, confused, with no option. If you cannot get prepared now, get ready to become a loser then. The system is rich, but the nature still exists.
Profesa, asante sana kwa muda wako.
Asante.
Jamani, profesa akasema eti hupaswi kutikisa upupu wakati wa kipindi cha upupwe. Imekaaje hii?
Pale alikuwa anamaanisha maneno sahihi yanaweza kutafsirika kama uchochezi. Kwa ulivyo kunyamaza ni salama zaidi.
Alafu tena jambo lingine profesa akasema eti D na B ni herufi moja la yenye pozi tofauti. Imekaaje hii?
Kwa pale alimaanisha tamaa haishibi, ni vema kufanya matendo yatakayostawishi dhana ya maisha yako na uwepo.
Profesa kanianza mambo mengi sana, kasema eti wenye akili ya ziada ndio wanaomuelewa. Kwa hiyo sisi ambao hatuna akili ya ziada si ni wajinga?
Aa, hapana, umemwelewa vibaya. Anamaanisha ili umwelewe unatakiwa kutafakari kwa kina zaidi.
Kweli kumwelewa profesa inabidi utafakari kwa kina zaidi.
Hitimisho letu, ndugu
Hitimisho letu,
Ndugu wazazi, wageni waalikwa, wanafunzi wenzetu pia, tunawashukuru kwa umakini na usikivu wenu.
wazazi, wanafunzi
Karibuni sana Al-Huda, shule ya msingi ndiyo mustakabali sahihi wa maisha ya mwanao. Ahadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.